Ipo minong'ono, zipo tetesi zilikuwa zinaendelea, huyu bwana akachukua fomu, huyu bwana atachukua fomu. Nafikiri mpaka jana kwenye zile orodha ambazo mtazipata jina langu halitakuwepo popote, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Kila mtu kwenye maisha yake ana vipaumbele vyake. Mimi Ndele Mwaselela, kipaumbele changu ni kutumikia wananchi wa Tanzania kwa nafasi nilionayo, kuwatumikia kwa namna ya vipawa nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mkumbuke huko nyuma nilianza kama mdau wa maendeleo, na udau haufi. Hakuna sehemu ambako chama kikikupa cheo basi kinaondoa ile dhamira ya kusaidia watu. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Mbeya, wale ambao wanasikia tetezi kwamba kazi ambazo nafanya na nitaendelea kufanya zipo za chama, lakini zipo kazi za wito. Kazi za wito ni hizo ambazo mmenipa jina la mdau wa maendeleo, kwamba unachukua bajeti kwenye maisha yako, haihusiani na vyeo. Hizo kazi hazihusiani na vyeo. Inawezekana hivi vyeo tumevipata baada ya kujitolea kwenye jamii. Ndele Mwaselela atabaki kuwa yule yule mdau wa maendeleo. Mlichomuongezea hapa ni cheo cha ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho CCM kwa heshima ya jamii na wana CCM, na si ajabu walisikiza jamii wakanipa hiki cheo na kwa kupitia sauti ya Mungu. Hivi vyeo havijatokana na mimi, vimetokana kwanza na sauti ya watu. Sauti ya watu wamekuja wakaibua mtu, walivyoibua mtu akajaribu nafasi akapata cheo. Kwa hii kazi ambayo nilianza nitaendelea nayo. Hivi karibuni nitatangaza programu mpya kwa ajili ya kuwasaidia wajane, mama ntilie, wanafunzi, na nitawasomea ni namna gani nilivyoboresha, kwa sababu saizi Ndele wa 2018 ni tofauti na Ndele wa sasa. Zile fursa ambazo Watanzania wanatuchangia kwa kupitia taasisi zetu ndio zile zile fursa ambazo tunazirudisha kwenye jamii kwa ajili ya kuwasaidia. Inawezekana watu wanaona nina cheo kikubwa, lakini mimi naona nina cheo cha utumishi. Hiki cheo kimetokana na kazi na mapenzi ya wananchi. Wala walioanza na mimi, nilianza kutumikia jamii nikiwa sina cheo, sina mgongo wa mtu yoyote, na habari nzuri, mimi najitegemea kwa akili, fikra, uwezo, mawazo, kiuchumi, yote najitegemea. Kila mtu acheze nafasi yake huko. Kwa hiyo asije akatokea mtu akasema ametumwa na mtu yeyote. Nataka niwahakikishie wana Mbeya, kwa sasa kipaumbele changu ni kuitumikia jamii, na kwa sasa kipaumbele changu cha pili ni kuitumikia Chama cha Mapinduzi kwa weledi, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha tunaunganisha makundi yote ya Chama cha Mapinduzi, makundi ya jamii yote, kuhakikisha chama chetu ambacho kiliniamini kuwa MNEC tunapata kura za kishindo kuanzia ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na finally tunaongoza Tanzania nzima kupata kura za Mheshimiwa Rais.